Ya kukataliwa, unaambiwa thamani yako ni ndogo kulinganisha na thamani unayotakiwa. So increase your value, maana yake kaongeza thamani. Sasa hapa mimi nafundisha vitu vikubwa kulingana na watu wanaosikiza pia. Kwa hiyo ni muhimu na wewe ukazingatia haya. Thamani yako ni ndogo, ongeza thamani. Kwamba ukikataliwa maana yake ni nini? Thamani yako ni ndogo, kaongeza thamani, ndio maana umekataliwa. Haujakataliwa kwa sababu wewe sio mtendakazi mzuri. Ila thamani yako ni ndogo kulinganisha na thamani inayotakiwa kwa sasa. Si ndio? Wewe ulikuwa kazini, ghafla umefukuzwa kazi. Ghafla umeshushwa cheo. Baada ya kutumia nafasi kwenda kusoma, yani hekima kuambie umepewa muda ukasome. Thamani yako ni ndogo, kaongeze elimu. Wewe unakaa mtaani unalalamika, nimefukuzwa kazi, nimeshushwa cheo, Mungu nisaidie, unamsumbua Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba unipandishe cheo, naomba unirudishe kazini. No, umeambiwa ndugu yangu, majira yako yameisha. Kama sio hiyo, ya pili, thamani yako ni ndogo. Kampuni imeajiri watu wa diploma. Sasa ilikuwa inaanza kufanya kazi, ikachukua watu wa diploma. Sasa imekuwa inahitaji kufanya kazi na watu wa degree. Wewe una diploma umepigwa chini. Baada ya kusema hivi, kwa sababu sijafanya vibaya kwenye kampuni, acha nikaongeze elimu nirudi baadaye kuomba kazi. Wewe unakaa mtaani, unaenda kuhangaika kutafuta kazi zingine huko. Ukweli ushaambiwa kwamba thamani yako ni ndogo. Kwa hiyo nenda kaongeze thamani. Ulikuwa unaalikwa, unahubiri, unahubiri. Watu washazoea injili yako sasa, hawakutaki tena. Hiyo injili ambayo ulikuwa unahubiri wanakualika, wameshaizoea. Wakikualika sasa hivi hauna kipya unachokitoa. Unahubiri injili ile ambayo wameizoea. Wewe ni mtu wa kuhubiri upendo, wameshakuzoea. Huna kingine. This time hawakualiki tena. Useme unarudi kukataliwa. No. Washazoea huo upendo wako unaohubiri kila siku. Sasa hivi wanataka kingine. Nenda katafute maarifa mapya. So maana ya pili ya kukataliwa, nenda kaongeze thamani. Kuza thamani yako, inua thamani yako. Amen. Kama ulikuwa ofisini unafanya kazi, umeajiriwa sehemu au umeajiriwa lakini ulikuwa na cheo fulani, umetoka kwenye cheo kile, umewekwa chini huku, na kuna mtu mwingine amepewa cheo, thamani yake imeonekana ni kubwa kuliko ya kwako. So usicomplain, usihangaike, usifunge na kuomba. Sikiza hekima huku ndani. Hekima na tabia kukuambia nini cha kufanya kwenye kila mkwamo, kutegemea na attention uliyompa hekima. So hekima nakwambia umeshushwa cheo, nenda kafanye, kaongeze thamani, kaongeze elimu. Kaongeze elimu. Kuna miezi fulani unapiga kazi unapata hela. Miezi unapiga kazi unapata hela. Alafu this time miezi hela imekata. Mungu anakusemesha majira yako ya kufanya kazi tena nayo, una force kwenda kubaki hapa. So tembea, tafuta kitu kingine cha kufanya. Wewe una force kubaki hapo hapo. Majira yameisha. So ukibaki pale, neema iliyokuwa inakubeba haipo. So unafanya kwa jitihada zako mwenyewe. So mikwamo itakuwa ni mingi kwa sababu mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe kwenye hilo eneo. Sio kama unaelewa vizuri. Hii inaenda kwenye kila kitu, sio tu kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya ndoa tu, kazini. Hii ni kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Mungu amekuajiri madhabahuni, amekuita njoo utumike madhabahuni huku. Unamwambia Mungu, mimi nimekuelewa, safi kabisa. Sasa elimu sina, anakuambia hamna shida, nitakutumia hapo mbele, nakupa miaka miwili. Kasome, nitakuhitaji madhabahuni. Tayari wito unausikia, unachimba huku ndani. Lakini ukijiangalia, uwezo wangu wa kufanua neno sina, uwezo wangu wa kuongea vizuri sina. So Mungu amekuita kwenye utumishi, unasikia kuchemka ndani, lakini bado hujaanza kualikwa, hujaanza kuitwa, huna madhabahu bado. Ni fursa umepewa, kula. Kula chakula cha kutosha ndani. Ya neno nitakutumia hapo mbele. Wewe sasa unachofanya ni nini? Unahangaika kutafuta mialiko, kutafuta nafasi za kuhubiri. Prophet, uko wapi? Kuna naomba unialike hapa. Mimi huyu nakimbia. Wakati Mungu ashaniambia nitakutumia hapo mbele. Kula, muda huu kula. So nikipigiwa njoo tumike, nasema no. Hapana. Siji sasa hivi, kwani nakula, Mungu atanitumia hapo mbele. Nikienda na udogo huu nilionao, nitatumiwa, nitaisha, nitazoleka hapo. Point ya pili kwa watu waliokataliwa, unaambiwaje? Ongeza thamani, ongeza thamani. Unasikia mafuta huku ndani yanachemka, unasikia ukiimba yes, sauti imekaa sawa. Fanya mazoezi sasa vizuri. Unasikia kuhubiri, ukiona mtumishi ameshika mic anahubiri, unatamani. Safi, sio mbaya, ni wito huo tayari. Lakini ukiambiwa sasa kuanzia leo utakuwa unatuhudumia kila siku, una uwezo. Na kumbuka kuhudumu sio kutafsiri neno la Mungu, kwamba kusoma mstari hapa na kufafanua neno. Hayo unayoongea ukienda kwenye Biblia utayakuta, si ndio? Lakini kwa nini najua? Hekima ananiambia huku ndani. Hekima tayari ninaye, ananiambia. Na kwa nini ananiambia? Nimeshasoma mavitu mengi.